Myself in for 3 months. Nilizima simu, like no Instagram, no WhatsApp, no what. I had to go back to, okay, who is Gwamaka? Like ni nini naweza nikafanya bila kujali naangalia nini, na nikawa katika raha na nikawa katika utulivu, nikawa okay, kama ambavyo nasema sasa hivi niko okay. Then I realized that as much as I went and studied Chukua Certified Financial Educator, but I'm not cut off. Sija, I'm not ready to go out there and teach people about finance. I had to make peace with myself that as much as I nilitoa kitabu, it was mojawapo ya vitabu vifanya vizuri kidogo hapa nchini, Speaking Hearts, kwa baadhi kama mmekutana nacho. So nilitoa kitabu, ile kitabu ilinikutanisha na watu wengi within a very short period of time, and I was about to become a pop star, not star. Oh, yeah, okay. You can say I was about to become a star in one way or the other. Then I realized that, okay, this is not me. I'm not cut off to become a person ambaye ninakaa kwenye limelight, like that is not just me. Kwa hiyo, for me to be happy, this is what the, or to be okay, I realized na ilibidi nikubali kwamba so kila mtu is worth following. So I am followed almost everybody kwenye Instagram yangu, kwanza my mentors, my friends, my nini, the so-called friends, kama ni friends basi. I followed everybody. Then kuna baadhi ya social media zisitumiki kabisa, kwamba okay, huwa naenda kufanya nini kule? Sitazitaja kwa sababu hakuna haja ya kuharibu platform za watu, lakini I had to make ile though kujifikiria kwamba okay, hivi kuna hii social media wanaingia, huwa naenda kufanya nini? Honestly, na gundua every time nikiingia kule, nikitoka mood inakuwa down. Now that is what is happening to most of us here. There are some places we go, baada ya hapo tukitoka tunakuwa down, badala ya kuwa excited with the lives that we're already building. Then kuna hii kitu inaitwa lifestyle. I decided mimi binafsi ninaishi porini. Nakuja mtandaoni weekends. Utanipata WhatsApp Saturday and Sunday. These other days I'm nowhere to be found. You cannot find me unless mimi ndo nakutaka wewe. So I had to build that for me. And honestly, I'm having the best life kwa sababu sihisi tena ile pressure, like where I see, of course I can see, lakini tayari kuna maisha yangu ambayo naishi. Guy, kutokana na kiwango hicho hicho cha taratibu nilitengenezea, for me to keep on being okay, siwezi kuendelea kuwa hapa kwenye hiki meeting. So sababu meeting ni mbaya, ila you guys are the best and you're good, but for me to keep on being okay, naomba niwaache na niwaage. Thank you so much. I love you guys. Keep on being good. Thank you.
Kimbweta, Kimbweta.